Habari yako mtazamaji wa Galaxi Media, ikiwa leo ni tarehe 12 Mei, tunaadhimisha siku ya wauguzi duniani, tunawaita manesi. Leo nimetembelea Kawabe Dental Clinic. Hii ni kliniki ambayo inahusika na masuala mazima ya meno. Sasa kutokana na kuadhimisha siku yao ambayo ilianzishwa na Florence miaka 1850, nimeona nije nipige nao story nijue ni nini, tuwajue zaidi kidogo kwenye upande huo wa wauguzi. Habari yako?
Salama, mambo.
Poa, unaitwa nani?
Naitwa Nesi Sabrina.
Sabrina, nitakuita hivyo. Okay. Nesi Sabrina, leo ni siku ya wauguzi duniani. Ehe, unaweza ukatuambia kwamba ni kitu gani kilikufanya, kilikuinspire wewe kuingia kwenye masuala mazima ya uuguzi?
Kitu mimi kilichoni inspire, yaani nilikuwa napenda sana kuwahudumia watu. Yaani napenda kusaidia watu na nikaona ili niweze kuwasaidia watu nikabidi niingie huku.
Nasikia manesi wana roho ya huruma sana.
Wana roho ya huruma.
Ukiwa mkatikati kidogo huwezi mambo ya unesi.
Utakuwa uwezi kwa sababu kwenye kuwahudumia watu natakiwa mtu uwe mpole, uwe unaonea huruma kwa sababu anayekuja pale anakuwa ni mgonjwa. Ukisema uwe na roho ya kikatili, huwezi kumhudumia vizuri.
What if ni mgaidi sasa?
Mgaidi mgonjwa.
Mgonjwa ni mbishi.
Siku zote mgonjwa ni mgonjwa, hata akiwa mbishi lazima wewe uwe mpole ili umhudumie.
Kipengele. Okay, huyo ni Nesi Sabrina, yeye amesema ni roho ya huruma ndio ilimfanya aingie kwenye masuala mazima ya uuguzi. Sijamaliza, wako wengi sana hapa. Sasa leo nitapiga story na wote ili nijue kila mmoja mmoja, lakini kila mmoja mmoja atakuwa na swali lake.
Naitwa Nesi Aziza.
Hongera sana kwa kusherehekea siku yenu ya manesi duniani, siku ya wauguzi duniani, watu muhimu sana katika jamii. Nesi
Aziza.
Aziza, okay. Ni kitu gani ambacho kilikufanya ama ni nini ambacho kinakufanya uendelee kuenjoy kuwa nesi especially kwenye upande huu wa masuala ya kinywa?
Vitu vingi sana ambavyo na enjoy kuwa nesi wa dental. Kwa mfano kama mimi mwenyewe, mimi pia na jamii ambayo ilikopo karibu yangu, pia naweza kuwapa elimu ambayo inawasaidia kujua afya ya kinywa na meno. Nawaelimisha wagonjwa pia kupata elimu ya kinywa na meno kwamba wafanyeje, jinsi ya kuzuia, kwa mfano kama kutoboka meno yao pia. Yaani ni hivyo, na enjoy.
Ugonjwa wa kinywa mara nyingi watu huonea aibu, yani anaona aibu akisikia kinywa chake kinatoa harufu kidogo, anaona aibu kwenda kwa nesi ama dokta kumwelezea. Kwa upande wako wewe, labda ushawahi kukutana na mtu unaongea naye kabisa, unaona harufu yake inatoa, kinywa chake kinatoa harufu fulani, lakini akashindwa kukuelezea, na wewe unaona?
Naona pia kuna kauli ambayo unaweza ukakutana na huyo mgonjwa ambaye mwenye hiyo changamoto. Kwa mfano ikiwa kinywa chake kinatoa harufu, huwezi tu kumwambia kwamba kinywa chako kinatoa harufu, hapana. Utamwambia kwa ushauri zaidi, utamwambia kwamba aje kuonana na daktari ili apate matibabu ili kinywa chake kisiendelee kutoa harufu. Kuna njia nyingi ambazo za kuzuia kinywa chako kisiendelee kutoa harufu. Yeah.
Kinywa kutoa harufu ni ugonjwa ama ni uchafu?
Kinywa kutoa harufu tuseme si ugonjwa, ni ugonjwa kwa sababu kuna mwingine, yani kinywa kutoa harufu ni kwa dental tunasema ni ugonjwa kwa sababu mtu mwingine anaweza akapiga mswaki na pia ikaja kutokea hivyo hivyo ikawa kinatoa harufu pia. Kwa maana tunashauri sana mtu aje kuonana na daktari kwa ajili ya kupata elimu ya afya na kinywa na meno.
Naam, tuko na nesi mwingine hapa. Habari yako?
Salama.
Naitwa nesi nani?
Naitwa Nesi Agata.
Nesi Agata. Wow. Okay, inaonekana pia una huruma, maana nimeambiwa kuwa nesi lazima uwe na huruma.
Lazima ni sifa ya nesi. Ndio.
Na ninavyosikia sikia kwamba manesi siku hizi manesi wakali, ni nini kinachokuwa kinaendelea?
Hapana, hicho kitu kama hicho hamna. Sisi ni wapole na tuna huruma. Yeah.
Kitu gani ambacho unaweza kumwambia mtu ambaye anatamani kuwa nesi sasa hivi?
Ni kuwa nesi kwanza ni kitu kizuri kwa sababu unaokoa maisha ya watu. Unafanya kila kitu mtu awe salama kwenye afya yake. Kwa hiyo ni kitu kizuri.
Mtu sasa ndo anataka kuwa nesi, utamwambiaje? Nataka kuwa kama wewe, utamwambiaje?
Nitamwambia akasomee nursing kwa sababu ina faida sana.
Yaani faida sio kwamba hela, ila kusaidia maisha ya mtu kwanza unajisikia amani na uwe na wito. Sio kila mtu anaenda kusomea nursing. Yeah.
Kwa nini most of nurses wanakuwa ni wanawake, wanaume ni wachache sana? Kwa nini?
Sijajua, ila
Kwa kuwa nafahamu nesi wa kwanza duniani ni wa kike. Kwa nini sasa hivi watoto wa kiume sio sana?
kwa sababu watoto wa kike wana huruma sana.
Kiume wana huruma.
Wanayo, lakini most wanawake. Yeah.
Naitwa Nesi Asha wa Kawabe.
Nesi Hasha kutokea Kawabe Dental. Katika siku hii ya manesi unawaambia nini wagonjwa wako? Especially wagonjwa wa mambo ya dental, unawaambia, una kipi cha kuambia labda?
Nawapenda na pia wawe wanafanya check up za mara kwa mara.
Hivi watu ni wagumu sana kufanya check up za meno, si ndio?
Sana, kwa sababu kuna wengine yani hawajui umuhimu. Mwingine unaweza ukampigia simu na mkumbusha appointment, atakwambia mimi sijambo, hakuna jino linaloniuma, lakini ukija kufanya check up, akija kwa daktari unakuta kuna meno mengine yanaanza kutoboka, yeye mwenyewe hajui. Na mwisho wa siku ukikaa na jino muda mrefu lilotoboka, ukija kwa daktari mawili, ung'olewe au ufanyiwe root canal. Ni heri ufanyiwe root canal kuliko kung'olewa.
Hivi kuna umuhimu gani wa kufanya check up kama hausikii maumivu au umwi chochote? Kuna umuhimu wowote wa kwenda kufanya check up ya meno, ya kinywa?
Umuhimu upo. Kwa mwaka unaweza ukafanya hata mara mbili au mara tatu.
Una nini cha kuambia wagonjwa wa Kawabe kupitia Galaxi Media?
Ndio. Ninachopenda kuwaambia kwamba wawe wanafanya check up za mara kwa mara.
Katika siku yenu hii muhimu, una nini cha kusema kwa niaba ya manesi wote wa Kawabe Dental?
Tufanye kazi kwa bidii. Ndio.
Na mtazamaji wa Galaxi Media, tumepiga story na manesi ikiwa leo ni siku yao ya manesi duniani, lakini nikaona ni vyema na dokta akatia neno. Twende tukamsikilize dokta.
Kwa majina naitwa Dr. Daniel Joel, ni dentist, daktari wa kinywa na meno hapa Kawabe Dental Clinic. Katika leo tarehe 12 mwezi wa 5, siku ya manesi duniani, napenda kuchukua nafasi hii kuwapongeza manesi wetu wa Kawabe. Wamekuwa moyo au ubongo wa hii kliniki. Kazi zote muhimu wanafanya wao, tunashirikiana kwenye kuwatibu wagonjwa, ni wasikivu, wanafanya kazi kwa moyo mmoja. Kwa tunapenda kuwapongeza, pia kwa encourage waendelee kufanya kazi kwa bidii ambayo wanaendelea kuionyesha, lakini pia waendelee kujifunza zaidi, kwa sababu field ya unesi ni field kubwa ambayo inahitaji maudhui mapya kwa kila siku ambazo zinakuwa zinaenda. Kwa wajitahidi tena kuendelea kujifunza zaidi, lakini pia wasiache kuipenda kazi yao, kwa sababu binadamu tuko hai ili tufanye kazi. Kwa hiyo tuwapongeze sana kwa kazi nzuri ambayo wanaifanya na waendelee pia kufanya kazi kwa bidii. Asanteni.
Sisi wauguzi tunaipenda kazi yetu na
Na tupo tayari
Na tuko tayari
tayari kuisaidia jamii kama kauli mbiu yetu inavyosema, kuwajali manesi kunaimarisha uchumi.
kuisaidia jamii kama kauli mbiu yetu inavyosema, kuwajali manesi kunaimarisha uchumi.